The Dark Room.
Karibu sana kwenye episode nyingine ya The Dark Room. Kama ambavyo unajua, hapa ni sehemu ambayo tunakuwa tunajadili mambo yote ambayo yanahusiana na mahusiano. Kama ambavyo unajua, mahusiano ndio yana run dunia, mapenzi, mahusiano ndio hayo hayo. Na kama unavyojua, topic yetu iliyopita ilikuwa ni jinsi gani ambavyo unaweza kudeal na mwanaume mwenye mtoto, lakini siku hii ya leo tuko na watu wengine tofauti na utawajua hapa hapa, lakini topic yetu ni moja tu. Jinsi gani unaweza kujua, let's say leo umepata mwanaume, umepata boyfriend, mume, lakini ameshazaa kabla yako, kwa maana ya kwamba ana mtoto mwingine kabla ya wewe, lakini kwa hiyo ina maana kama ana baby mama. Sasa unawezaje kujua kwamba huyu mwanaume ambaye ni naye bado ana hisia na baby mama wake, bado ana feeling na baby mama wake, ama kuna mahusiano yanayoendelea hata kama ni asiri na baby mama wake, kwa maana ya mtu aliyezaa naye? Kuna sign nyingi sana ambazo zinaweza zikakuonyesha hiyo kitu. Unataka kujua ni zipi? Endelea kuwa hapo, lakini siku hii ya leo niko na FaizaAlly na ShamsaFord. Karibu sana. Ya, topic ni ya moto kweli kweli na inamuhusu kila mtu. Kama wewe huna mtoto, unaweza ukawa unatoka na mtu mwenye mtoto. Unawezaje kujua kwamba mwanaume wako bado anaendelea na mahusiano ambayo hayafai? Kama unavyojua wanaume, anaweza kakaa na wewe afu akajifanya pale ilikuwa bahati mbaya tu, unajua yule mwanamke sikupanga kuzaa naye, na kuna maneno fulani ya kukufanya ufeel good, lakini unasema don't ignore signs. Signs kama zipo usizidharau, lakini katika signs mojawapo ni kwamba mwanaume au mwanamke, mwanaume hasa hasa tunazungumzia kwa upande wa wanaume, anapenda kuact kama mtu kati, middleman. Kuna umri wa mwanamke na mwanaume kulea pamoja, katika maana ya kwamba wanakuwa wana mahusiano ya mara kwa mara, especially pale ambapo mtoto ni mdogo sana. Lakini ukikuta kwamba mwanaume mtoto anakuwa miaka 7, 8, 9, hata yale naweza nikasema kwamba mahitaji ya kukaa na wote inakuwa inapungua, kwa maana ya kwamba mtoto ana uwezo wa kujitegemea mwenyewe. Sasa ukiona kwamba mama mtoto anataka sana kuwepo kwenye kila mazungumzo ambayo yanamhusisha baba na mtoto wake, naye kuwa kati na baba anafurahia hilo, huenda kuna kitu.
Kujitegemea, yes. Kuna jambo.
Hiyo ni moja tu, lakini niko na Faiza na Shamsa, wanaweza wakaendelea na nyingine. Faiza, kwa upande wako ni sign gani ambazo mtu akiziona unamwambia kabisa watch out, anything can happen at any time?
Mi nakumbuka mama yangu aliwahi kuniambia akasema kwamba mwanaume ambaye hajawahi kukupenda hata kama utamzalia watoto 10 hawatakuwa na thamani mbele yake.
Ni kweli.
Kwa hiyo naamini kabisa mwanaume ambaye anayempenda mtoto wako na anayependa huo ukaribu bado ana mapenzi na wewe. Kuna mahusiano yanaweza kufikia wakati labda yasiweze kuwepo, lakini mapenzi yakabaki kuwa moyoni. Kwa hiyo nadhani ni vitu ambavyo ni natural, na sidhani hata kama utakapopata nafasi ya kuona hizo sign kama itasaidia chochote. Yeah.
Lakini we unafikiri kuna sign gani ambazo kwa upande wako unaona kabisa hapa mtu akiziona aone fine ni natural, lakini ndio hicho tunazungumzia natural. Uende uko na mtu ambaye natural zake tena zimeangukia sehemu nyingine, kwa hiyo wewe uko unamsindikiza mtu.
Kwa mfano kama mimi binafsi na mfano ambao ni binafsi kwenye maisha yangu ambao nilivyosikia kwa kweli nilijisikia raha, nilihisi kama bado napendwa. Kuna wakati ambao kabla sijajua kwamba Baba Sasha tayari ana mahusiano na mtu mwingine, lakini kuna kikao kilifanyika Mbeya cha kifamilia, mwanamke akiwa ana complain kwamba mimi namtukana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kutokana na Baba Sasha jinsi alivyokuwa ananijua, pamoja na kuwa sikuwepo, lakini alinisimamia kuona kwamba ananifahamu vizuri. Mimi nilichukulia hivyo, sikuchukulia kama bado ananitaka, ila nilichukulia ni kama mtu anayenifahamu na pengine labda niko bado kwenye moyo wake, kwamba kwa jinsi ninavyomjua Faiza, Faiza hawezi kufanya hivyo, na kama Faiza anataka Kukutukana atakutukana live, yani sina kona za kupitia huku au huku. Na mfano mwingine ambao ulikuwa hai, kuna kipindi nilikuwa niko sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano yao. Nilipoposti, yani watu walielewa kwamba ile, yani nilichokizungumzia ni cha kweli kabisa. Kwa hiyo mpaka Baba Sasha akagundua kumbe hata mimi ninavyotukanwa na baby mama sasa ambaye ndo mimi, yani huyu ndo anasababisha. Kwa hiyo ilitokea ugomvi mkubwa, ikabidi yule mwanamke atolewe kwenye mtandao. Kwa hiyo pia nikajisikia vizuri kwamba yani huyu mtu bado anajali hisia zangu. Kwa hiyo bado niko kwenye maisha yake. Kwa hiyo naamini yani mtu ambaye bado anakupenda au anakufeel lazima atakusimamia, kwa sababu mtu anapokuwa hauko kwenye mawazo yake wala hajali chochote kitakachofanyika. Kwa kile kitendo alichokifanya kilinifanya mimi nione kama bado niko, ndo hizo sign labda tunazozizungumzia. Yeah.
Kwa hiyo hapo unataka kuzungumzia sign gani kwamba ni mtu ambaye hahusiki na maisha?
Kwamba bado ananisimamia hata kama siko kwenye maisha yake. Yeah.
Kwa ina maana bado anakupenda.
Naamini hivyo.
Kwa hiyo no.
Kwa hiyo ina maana hapa ni kama Faiza ameongelea kwamba sign nyingine ni kwamba ukiona mtu bado yuko upande wako pale zinapotokea fights za hapa na pale,
Yes.
Yeah.
naye akaendelea kwa upande wako.
Ina maana bado
Kwa hiyo kwa wewe ambao unaangalia, hiyo ni sign nyingine ambayo inabidi umwangalie baby daddy wako kwa macho matatu kwamba au bado unataka.
au bado anataka.
Yeah, inawezekana labda ni mtu ambaye anaweza anataka kusimamia ukweli au vyote vinawezekana. Yeah.
Kwa upande wa Shamsa?
Ah, yani mimi zipo nyingi sana ise. Ila hamna kitu ambacho sikipendi. Mimi nishaikuwa na mahusiano na mwanaume ambaye tayari amezaa pembeni. Yaani akipigiwa simu na mzazi mwenzie hawezi kuongea mbele yako. Yaani utaona tu wewe ushaona ile simu imeita hapa imeandika ba mama fulani na ule unamjua ule mtoto. Atatoka pembeni, ah, nakuja sasa hivi. Kaenda kaongea huko karudi. Sasa kama nyewe watu hamna mahusiano, hamna chochote, kwa nini unashindwa kuongea mbele yangu? Kwa ajili gani?
Na kama ni swala ni mtoto tu.
Ni swala la mtoto. Kama ni swala la mtoto, yani why? Na kwa nini unamruhusu kwamba akupigie simu? Kwa nini usiseme hebu mke wangu ongea naye anasemaje kuhusu swala la mtoto?
Ah, no.
Yes, kwa sababu hamna kitu nyie.
No way.
Kama hamna kitu zaidi ya mtoto, sometimes anaweza akanifanya mwanamke wake ambaye niko ndani nizidi kuwa na amani kwamba mke wangu, hebu ongea naye huyo anasemaje?
Haina maana kwamba ndo niongee na wewe. Aha.
Kama maagizo yote ya mtoto akwambie kuna kitu gani? Yes, kama mna mahusiano.
No.
Lakini kama una mahusiano na baby mama wako na bado unampenda, lazima ile hutaki kumuumiza au kumkera, tena hutaki hata ajue kama mke wako uko pale.
Hautataka kumkera.
Sasa kama anashindwa kuongea mbele yako, ina maana hujui anamwambia nini baby mama yake kule, labda nilazimishwa kumuoa huyo. Kwa atatoka nje, vipi nini, kamaliza.
Basi na wewe pia utakuwa uliingia kwenye mahusiano.
Shamsa upo na umezaa na mtu.
Yes.
Yeah, Baba Terry leo.
Yeah.
Let's say umempigia alafu anapokea mwanamke mwingine akwambia, "Em, niambie unasemaje?" Will you respect that?
Na of course I will respect. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi na Baba tushaachana, kila mtu ana maisha yake. Naelewa, unajua sometimes sisi wanawake tuko very selfish. Yaani unafanya kwa sababu unajua mimi na mtoto wake, lakini umfikirie mwanamke ambaye yuko ndani, ambaye naye kaolewa na uchungu wa mume unaojua. Ufikirie unachojiangalia ni wewe.
Ni wewe binafsi.
Lakini kwa sababu mimi najua mauchungu yale, endapo nikampigia imetokea any mistake, Baba T labda let's say anaishi na mtu leo. Hello Baba T, hello amelala unasemaje? Okay, samanini, mtoto anaumwa. Niko hospitali fulani aje. Sito mind akipokea kwa sababu sipo kwenye maisha yake.
Ila mimi ishawahi kunikuta na nilishai kupokea simu.
Yes.
Yaani nilishai kupokea simu.
Yeah.
Na sio kupokea, yani kupewa simu kwamba pokea.
Ilikuwa
Yes.
Na complain ilikuwa kwa sababu sign nyingine ambayo mimi naijua, mawasiliano ya mara kwa mara na mtu kutojua mipaka yake. Kama mmeachana, Shamsa, Faiza, muachane.
Yes, tuachane for good.
Katika maana ya kwamba wewe na huyu hakuna mahusiano.
Yep.
Swala lilopo ni mtoto.
Yes.
Mtoto kama hana tatizo, kuna mida ya kuwasiliana.
Yes.
Kama huyu ni mwanaume wangu, huwezi ukampigia saa 3 usiku, saa 4
Saa 9,
for
usiku, saa
saa 10
that point I
5 usiku, saa 6
usiku.
am completely
usiku. Na kitu kilichotokea ilikuwa ni kama mazoea fulani ya kupiga muda wote mtu anaojisikia.
Wote anaojisikia.
And I was like, you know what, this is too much. Na mwanaume nafikiri alielewa, na labda kwa sababu maybe alichonionyesha, kwa sababu wanaume nao wana mambo mengi nyuma ya pazia.
Yeah. Yeah.
Kama walifight huko peke yao, baadaye watajua wenyewe.
Walibembelezana lakini kwangu alionyesha respect.
Lakini pale akaonyesha na akasema, you know what, hebu pokea hiyo simu. Umeelewa? Kwa sababu kweli nafikiri nakosea, hii sio sawa.
Yeah.
Inabidi mtu ajue mipaka yake.
Ah, kwa hiyo naelewa.
Kwa hiyo nikapokea simu na mtu akawa kama vile, sasa ndo tunarudi kwenye mabebi mama. Mtu akawa kama vile, hello, Akawa kama amepata shock cause sio kawaida yao, umenielewa?
Yaani amini kwamba
Yeah.
Kwa hiyo nikawa namwambia yes, hello, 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 zikaenda kama sita, umenielewa?
yes. Yeah.
Alafu baada ya hapo sasa ndo mtu akaanza like, samahani, nataka nimwagize kuhusiana na mtu, akawa very humble and I didn't expect that cause na mimi nikawa nimeshajipanga, umeona?
Kwamba
Nikamwambia okay, subiri nikupe uongee naye. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa upande huo, yani kwa ile simu nikawaza kwa sababu kutokuwa na mipaka nayo ni mbaya, na hiyo ni kama sign moja ambayo inabidi uiangalie sana mtu, ni pale ambapo mtu anakuwa anaenda na sheria za baby mama wake, yani kwamba baby mama anaweza akapiga muda wowote, anaweza akaongea popote, anaweza akatokea.
yes. Yeah. Yes. Wote anajisikia.
Wewe hujawahi kuona mtu anatokea tu popote na anamuita tu mtu njoo mara moja na maongezi naye na yuko na mwanamke wake, you understand? Hiyo ni disrespect, kwa sababu you have to respect yale mahusiano since hauko kwenye yale mahusiano.
Yes. Yes. Yeah.
So mimi hiyo point naielewa kiukweli.
Mimi naweza kuizungumzia kwa nafasi mbili. Nafasi moja, kwanza inategemea huyu baby mama huyu ambaye ni mke aliingia kwenye mahusiano kwa namna gani. Maana kuna wanawake wengine ambao wakiona labda watu na matatizo wana take advantage na hiyo situation. Na unaambiwa siku zote usimchukue mtu akiwa kwenye hali ya
Ana frustrations, ana matatizo mengine,
yes, anaweza kukuchukua for a ride.
Mm.
Kwa hiyo kile kipindi kikipita anaanza kumkumbuka baby mama wake. Huwezi kujua labda yeye ndo alikuwa amekosea. Umeshaona? Kwa hiyo sasa mnajua binadamu unavyozidi kuendelea kuishi nafsi inakusuta na nini. Kwa hiyo unatamani kurudi huku na huku tayari umeshaanzisha mahusiano mapya, kwa hiyo unakuwa katikati ueleweki. Kwa hiyo kwa upande wa wake wanaoingia kwenye mahusiano ambao wameyakuta, mimi nadhani ni vizuri wakachukua nafasi ya kustudy kidogo, kujua kwamba kilitokea nini, ikachukua muda, sio tu una jump, inakuwa kama yani watu hawajamalizana. Unajua mapenzi ni kitu ambacho hakiwezi kutoka kama ghafla, yani kinakuja kama kilivyoingia na ndo kinavyotoka.
sio kama taa unazima na kuwasha.
Kwa hiyo inabidi watu tuchukue muda. Kwa hiyo sasa mtu anaoingia vile, na mimi pia baby mama mtu akawa ameingia vile pia lazima na mimi nitakuwa nimeumia. Kwa hiyo kunakuwa kuna mahusiano fulani ambayo kama anakuwa yana competition, kuonyeshana nguvu iliyopo. Kwa hiyo unakuta katikati ya mahusiano mwanaume anakosa nguvu kwa sababu kute labda yeye of course yeye ndo atakuwa alisababisha yote. Atakuwa alisababisha kwa yule baby mama maumivu na sasa hivi anasababisha maumivu kwa huyu mwanamke mpya. Lakini huyu mwanamke mpya naye alitakiwa aangalie mahusiano ya nyuma ilikuwaje.
Kwa hiyo unataka kuniambia anatakiwa aache tu mambo yanaenda ovyo ovyo, afurahie?
No, nataka tu kwa sababu yakishatokea hawezi tena kuyaachia, inabidi ajitetee, lakini naongea kwa wale ambao bado hawajaingia. Umeshaona? Ikija kwa upande wa kuheshimu mahusiano, kwa mfano mimi naweza kujitolea mfano mimi binafsi. Mimi mpaka sasa hivi namba Baba Sasha sina toka tulivyoachana, wala hata siijui. Na haiko mbali, iko kwenye simu ya dadangu, iko kwenye simu ya Sasha.
Lakini huhitaji tu,
Nikiitaka ya sihitaji tu kuwa nayo kwa sababu sina story naye. Sijawahi kumpigia simu toka nijua na mahusiano. Simple, kwa sababu nimeheshimu mahusiano yaliyopo. Na ninachoshukuru ni kwamba nilikuja kugundua na mahusiano baada ya at least kama mwaka au miaka miwili kupita. Kwa hiyo sikuwa naamini yule dada aliniingilia. Nilikuwa naamini imefika, yes.
ni kila mtu tu alikula kwa nafasi yake.
Kwa hiyo
Mi nadhani wanaume ndo wanakuwaga hawana msimamo na ndo wanaosababisha matatizo kati ya baby mama na mke ndani kugombana au mwanamke ndani kusikia wivu.
sikuwa no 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 no. Hata sisi unajua kuna umri Shamsa, kuna umri wanawake tunakuwa tuko desperate kupata ndoa na kupata wanaume.
Mm.
Umeshaona? Kwa sababu kwa umri kama wangu mimi ambaye sijaolewa, nataka kujitolea mfano binafsi. Una ule loneliness ambao tunao. Yaani hicho kitu watu wakatae wakubali. Unapomaliza pilika zote za usiku, za mjini mchana, lakini ukifika usiku unatamani uwe na mwenzako wa kushare naye siku ilikuwaje, ilifanyaje.
Hapo mi Faiza nimekuelewa vizuri.
Au sometimes sijamaliza, au wakati mwingine pia tunatamani kufanya mapenzi sana umri kama wetu.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ukienda na hisia unajikuta unaweza kulala na yoyote, kuwa na yoyote aliyokupitia mbele yako kwa sababu ya muhemko ule wa hisia.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi, kwa mfano kama sasa hivi mimi to be honest niko hadi kwenye maombi namwambia Mungu please, yani ni acha ninyooke, niendelee kunyooka, kwa sababu of course ni kitu yani ni kitu kikubwa. Yani hii ndio ile one goal one mistake one goal.
One mistake, one goal.
Umeshaona? Kwa hiyo hapa kuna kwenda mbele au kurudi nyuma, ukapoteza hata heshima yako mbele za watu kwa sababu ya hisia.
Yeah.
Kwa hiyo usi jump kwenye mahusiano kwa sababu Uko lonely, na ndo kinachokuta wanawake wengi.
Kwamba
Kwa hiyo
Of course.
watu hawajamalizana.
ukisikia tu Faiza akagombana na mpenzi wake, umeidumbukia.
Umedumbukia.
Nafikiri
Kumbe yeah.
Sasa.
mfano mzuri ni kama tunao pia wa mtu kama Anti juzi juzi ambao walikuwa na aliachana Petiman na Esma,
Petimani. Yes.
Yes.
Anti na ambao waliachana, lakini sio kwamba na mara nyingine kwenye vituko vingi wanawake wengi sisi, I'm sorry to say, wanavyosema wanawake mwalimu wetu kipofu, mimi nakubali, na tunakuwaga kama na ujinga na upumbavu.
Watu bado wanapendana.
Watu wanapogombana vile vituko tunahesabu kama ndio wamemalizana, hawapendani.
Wewe unaingia tu kwamba wameshamalizana.
Kumbe mara nyingine mi naamini kama hampendani hakuna vituko.
Yes.
Ukiachana mtu for good, kuna vituko vinaendelea bado mnatakana.
Ukiona kuna vituko ujue kuna mapenzi katikati. Na ndio maana hata
It's true.
Hamna mwanamke.
mwanaume unaachana naye kama anataka kukukomoa sana, kama anataka yani
Na ndio maana tulimwona hata Aunty alivyoachana tu na Mose ghafla akahamia Ghana sijui wapi kule.
Hakuna
umeelewa vizuri.
Yote ilikuwa ni stress, anataka kumuumiza mwanaume wake.
mwanamke aliyomuonea huruma. Hakuna mwanamke aliyomuonea huruma kama yule aliyojiandika Queen Mai wa kuwaje.
Ametia sana huruma, lakini ndio maisha.
Yaani ametia sana huruma alafu
Sasa ndio hivyo.
Na ni pale sasa mbaya Peti, toto wewe ndio mbaya.
Na ndoa Peti, ndio point yangu sasa, mmeielewa.
na mwanamke hakutumia akili.
Point yangu mmeelewa, wanaume ndo wana
Ama
Within very short time mwanamke mkubwa mtu no.
msimamo. Hapana, hapana, mimi point yangu, mimi naomba niongee kitu kimoja.
Mimi sikubaliani.
sasa naomba nikupe scenario ya Petitman.
Wakulaumiwa.
Sasa naomba nikupe scenario ya Petitman ambao ni one of the signs ambazo mwanamke inabidi uangalie.
Yes.
Malezi yaliyopitiliza katika maana moja, ninavyosikia kwa habari ambayo niliwahi kuisikia ni kwamba Peti alikuwa anamuaga hata mwanamke wake kwamba anatoka anaenda kumchukua mtoto nimpeleke hospitali.
Yes.
Umenielewa? Lakini anamwacha mwanamke wake ndani, huyo mke, the so called mke, maana ni the so called.
Anaenda kuonana na mzazi
Lakini angefanyaje?
Sikiliza, sikiliza nimalize.
mwenzie.
Anaenda kumchukua Esma, sio anaenda kumchukua mtoto. Yeye na Esma na mtoto wanaenda hospitali.
Kumchukua Esma.
We don't have to act like a family.
Hapana.
We are not family.
Ah, no, no, no. Huo uzungu bongo hatuna. Hatuna huo.
Umenielewa vizuri? We are not family. Kwa hiyo yule alikuwa anakaa anaugua ndani, lakini ile ni sign kwamba hawa bado wana mapenzi.
Hatuna huo uzungu. Bado wanapendana. Ndio hizo sense tunazoziongelea.
Kwa
Ndio
Na ndio hicho
hiyo ukiona
maana nasemaje?
ninachosema hivi.
hicho, watch out.
That hapo
Wanaume hawana msimamo.
Na wanawake hatujui tunaingia wazima.
no. Hapo ndo point yangu inapokuja kwamba wanawake inabidi tuseme na na hisia.
Wazima, ndio hiyo shida. Sasa tutabidi tuwasaidie hawa ambao wako ndani, wanaume zao ambao tayari wamezaa, tuwasaidie wakiona vitu 1 2 3 4 5, ujue bado mwanaume wako ana mapenzi na bibi mama wake.
Sasa
Kwa hiyo
Na hata
swali,
either uvumilie au usepe.
ukiingia kwenye mahusiano ya hivyo, na ukiingia kwenye mahusiano ya hivyo usijitoe sana, usijiamini sana.
Sana. Yes.
Yaani kama alivyosema Faiza, soma mchezo.
Yes.
Kusoma mchezo ni kuto kujianika, kwa sababu aibu ni ya kwako, kwa sababu mwanaume mara nyingi haachwi.
Yeah. Actually, it's true.
Hata kama ukimwacha mwanaume bado kashfa inakuja kwako mwanamke. Ndio tuko kwenye jamii ya namna hiyo, tukatae tukubali.
Kwako, it's true. Yeah. It's true.
Kwa hiyo unajiingiza mzima, unajitoa, wamefanyiana ma birthday, wamefanya vitu vingi, lakini mwisho wa siku mwanaume amerudi kwa baby mama wake, maisha yanaendelea, wewe unaonekana loser katika maluza.
Alikurupuka, au nadhani wewe yeah, unabaki unachekwa.
So mi nafikiri hilo. Lakini point nyingine Faiza, Shamsa,
Na pia kuna kile kitu kwamba like let's say mimi niko na mume wangu, tuko same, tumetoka mbali, sasa tumeenda supermarket au popote tu pale, mume wangu akakutana na marafiki wa baby mama wangu, baby mama wake, mmeshikana nyewe mapenzi kimkono hivi, ghafla katoa mkono, anaogopa. Yaani anaogopa marafiki wa baby mama wasimuone. Kwa sababu gani?
kwani ana hofu?
Kwa nini anahofia? Ukiona hivyo, yaani ujue kuna kitu. Huwezi jua marafiki anawambia nini kuhusu baby mama. Either nilimwoa kwa kulazimishwa, mimi simpendi. Kwa hataki imfikie habari baby mama yake, anajua ataumia, na baby mama yake tayari kashaka kichwani kwamba yule yupo tu pale, lakini alazimishwa ampende. Kwa hataki habari imfikie.
Na wewe nafikiri na
Yaani mimi hapa nasema kumblame ni mwanaume. Mwanaume ndo hana msimamo. Kama umeachana baby mama, achana for good. Imepigwa simu, anana anapiga simu, mama si Sharon, pokea. Ala. Ah, okay, sorry. Kuna 1 2 3 4 5. Ndicho tunachokitaka sasa hivi. So eti amepiga simu huko nje, unaongea.
lakini inategemea huyo Mama Sharon na yeye anataka hayo mahusiano?
Vinahitajika vitu vya mtoto vya shule, nitume mimi mkeo niende nikapeleke.
hapo hapo unaongelea scenario ambayo ilishawahi kumkuta shoga
Yes. Yeah.
Hapana, no.
yangu hapa. Nakumbuka kuna kipindi
Ah. Mimi nampongeza
Yule
no, nakumbuka kuna kipindi
Sheme Sugu, mimi Baba Sasha nampongeza kwa ile alilofanya, serious. Kwa
nakumbuka kuna
la kwenda
sababu
kipindi
kuchukua sausage Mlimani City.
of course yes, yule ndio mwanamke wake alikuwa kwenye mahusiano yake.
You are not serious. No, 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 no.
Yes, yaani alifanya kitu kwanza, alimheshimu mwanamke wake, anampenda mwanamke wake, akutaka kumuumiza.
There is no way.
Na ndio maana alikuwa naye alishaamua kwamba yani he was done with you, yani alishamalizana na wewe kila kitu.
No, that was very stupid thing.
Kwa hiyo ndio maana alikuwa na ile kujiamini kwamba namtuma huyu ndo amletee Faiza, enda akachukua kwa huyu.
No.
Lakini kwa upande vaa viatu vyake, ingekuwa ni wewe pia ungesema nitume mimi nipeleke.
Haiwezekani. Eh. No, nisingefanya hivyo.
Ungefanya Faiza, tusiongee tu hapa.
Shamsa, siku hizi no, nisinge. Ngoja nikwambie ambacho ningefanya ambacho kitaleta amani both sides. Siku hizi kuna mitandao, tunaweza kutumiana kwenye mitandao. Siku hizi kuna benki, umeshanielewa. Kwanza watu wengi ambao hawataki shida na baby mama zao, ili kumfunga mdomo, kuwe kuna akaunti ya kiwango maalum. Unajua hata kama mmeachana, lakini bado unatakiwa upate heshima ya mzazi. Mi ndo najua mwanangu anakula nini, mi ndo najua mwanangu anaishije.
Okay. Hapo hapo Faiza, nikuulize swali.
Sijamaliza, tulia. Umeshaona, wewe huwezi kwenda kunifanyia shopping ya mwanangu nikachukua ofisini kwako, sio heshima. Lazima umtunzie heshima baby mama wako, lazima umtunzie heshima mke wako, lazima umtunzie heshima nani? Mtoto wako. Umeshanielewa? Wewe usiongee na mimi wala usimtume baby mama wako. Ikifika mwisho wa mwezi, nenda kaweke kiasi mlichokubaliana.
Faiza, mfano imetokea kama kipindi kile Basasha alipopata matatizo kafungwa ndani.
Umeona?
Mwanamke wake ndio yule ambaye yuko kwenye mahusiano. Wewe unahitaji labda let's say ada ya mtoto, na yule ndo anajua kila kitu, na amepewa maagizo kwamba peleka hii hapa kwa Faiza, au anakutumia Tigo Pesa kwa jina lake, utarudisha?
Na ndio maana alishindwa kulipa. Na sasa umegusa sehemu nzuri, umegusa patamu, umegusa patamu. Safi. Yaani nilichofurahi ni kwamba umegusa patamu. Unasikia Shamsa? Ni kweli baba Sasha akiwa gerezani alitoa maagizo kwamba Sasha alipiwe ada. Umeshanielewa? Ina maana moja kwa moja ambaye yeah, happy ya kulipa mpaka leo, na sijui kama hata baba Sasha anajua.
Na ukasema kwamba happy ya kulipa.
Wile alikuwa yeye ndo mtukati ambaye ana mahusiano na baba Sasha na mahusiano na mimi. Amefuatilia mpaka imefika wakati amechoka. Kwa hiyo hawa wanawake tunaowaamini majumbani, hata kama ndo wameolewa, ndo wana kila kitu, lakini bado unatakiwa uwe na msimamo. Ukiweka msimamo, huyo mwanamke wako apeleke tu kiasi fulani.
Nikuulize kitu kimoja Faiza, kwa nini unakasirika mwanamke wake akuletee kitu aliyekuwa huna mapenzi na baba Sasha wala hakuna
Unakasirika kwa sababu una mapenzi.
Mimi hicho sijawahi kukataa na sitakaa nije kukataa.
Kwa hiyo point ndio tumerudi pale pale, kwa sababu this is both
Yes, hiyo ndo point. Ewa, pale pale.
No, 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 no.
ways.
Point ni kwamba bado kuna mapenzi.
No.
Kama una mapenzi utachukulia poa.
Hakuna mtu uliyezaa naye ukamchukia. Sijui labda uwe na moyo gani.
Kuna kuto kumchukia. Hapana, kuna ile kutomchukia, lakini kuna ile mapenzi.
Wewe unasema mapenzi ya kunitano au mapenzi no.
Yaani ya mapenzi, yale ya mapenzi.
Mimi nazungumzia ni mapenzi yangu tu mimi kwa Baba Sasha hajawahi kuisha. Sio mapenzi labda wewe mpenzi wangu tena tung'ang'aniane, no. Yaani of course sijawahi kumchukia.
Lakini bado unampenda. Sasa ndio hayo mapenzi tunaongelea, kwa sababu ndio unamchukulia poa tumeshazaa.
Kwamba
Yes.
utajuaje kwamba huyu mtu aliza, kwa sababu hii tunaongelea sana kwa sababu sisi ni wanawake, lakini turudi kwa upande wa wanaume.
Yes.
Kama mimi nina watoto, umeelewa? Nina mume, nimeolewa, lakini rest in peace my baby daddy, lakini nilikuwa na baby daddy, umeelewa? Mume wangu naye atajuaje kwamba mimi bado nina hisia, umeelewa?
Yes.
Na mwanamke, I mean na mwanaume niliyezaa naye.
Zaa naye. Yeah.
Let's say yule mwanaume anakuwa ana uwezo wa kuingia katika maisha yangu muda wowote na bado nikamtetea. Ndio hizi pointi tunasema.
Yes.
Ama kama mwanamke wake wa nje anakuja kwenye maisha yangu and then kama kuna chuki fulani au namuona huyu vipi, you understand?
Yeah.
So ina maana labda kweli nitakuwa bado na hisia naye. So hii tunaongelea both side. Kwa hiyo kwa kesi yako you are not wrong, ni kwa sababu ya mapenzi ambayo
Yes. Lakini pia inategemea, bali nilikuwa sijamaliza mlinikatisha.
labda nakupa mfano, naomba mfano. Naomba nikupe mfano kwanza.
Usinikatishe point yangu.
Naomba nikupe mfano hapo hapo.
Sasa point yangu itapotea.
Isipotee iandike. Naomba nikupe mfano wa Auntie na Mwengi. Umeelewa? Auntie Ezekiel na Mwengi. Hawa ni watu ambao wamezaa na mwanaume huyu mmoja, Yobo.
Mmoja.
Lakini Mwengi anapelekewaga vitu na auntie. And
Yes.
Kwa sababu anti ni mbabe.
she's very okay.
Sio mbabe kwa sababu ka move on Mwengi, kwa sababu amtaki tena Mose Iyobo na wala ampendi tena Mose Iyobo, ndio maana
Sio mbabe. No. Mwengi kama move on. Ana muda na Mose. Na amesahau.
Lakini hapo hapo inategemea na mahusiano.
anachukulia poa, ndio maana wanasalimiana wanaongea.
No. Shamsa Zama, inategemea na mahusiano yaliyokuwepo kati ya wewe na huyo mke.
Yeah.
Mtu ambaye sijawahi kumuona, alafu suddenly achukue majukumu yangu ambayo mimi natakiwa kufanya. Uniletee sausage, umtafutie mwanangu shule, umtafutie mwanangu shule, uonyeshe mapenzi yako kwa mwanangu kwenye peji za udaku.
Sasa
Mimi mama yake unijui, nikaomba, nikasema hivi, naomba nikutane na yeye ili tujenge mahusiano mazuri between mimi na yeye. Pamoja na mapenzi yangu mimi kwa Baba Sasha, lakini amini usiamini, mimi naheshimu mahusiano yaliyokuwepo. Kwa hiyo nilitaka hayo mahusiano ili tujenge mahusiano mazuri kati ya mimi, baba mtoto na mama mtoto.
Kwa sababu mimi hawawezi kunikwepa kwa namna yoyote, bado niko kwenye maisha yao.
Kuwe na utatu mtakatifu.
Yes.
Let's go kwa ajili ya break fupi alafu tutarudi.
Yeah.
Bado tunaendelea, this is the Dark Room, katika maana ya kwamba tunakuwa tunajadili mambo yote ambayo ni ngumu kuongelewa kwenye mwanga, katika maana ya kwamba haya ni mambo ambayo yanafanyika gizani, yanatendeka gizani, lakini sisi kama The Dark Room tunakuwa tunayaleta mwangani na kuweza kuyajadili kwa upana zaidi. Tumeshaongea nyingi, Faiza ameweka zake, Shamsa ameweka zake, mimi nimeweka zangu, lakini bado tunaendelea. Shamsa, ulikuwa na kitu cha kuongea kuhusiana na hiyo kwamba sign gani nyingine mtu atakiwa kuidharau?
Yes. Yeah, sehemu nyingine ni kwamba kila tukio linalotokea katika familia ya baby mama, yaani mwanaume wako lazima ahusishwe. Mchango wa harusi, sijui kuna nani, sijui kafariki, sijui kuzika, mara sijui kitu gani, ujue kuna kitu. Kwa sababu fine, kuna ile kitu ya ubinadamu, labda mmezaa wote pamoja, lakini sipitilize, inakuwa too much. Saa 7 usiku mjomba, unajua kafariki, uende we ni nani? Wewe ndio unaenda kuzika au kufanya nini?
Anawasha gari
Mara sijui kuna kitu, yani kile kinachotokea, sio kipaimara, sio ni anahusishwa wai.
na anaenda.
Kama watu na anaenda, anahusika yani kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo ina maana hata ile familia upande wa pili inakuwa inajua kwamba hawa watu bado kuna kitu. Na yule mwanaume kamhamasisha, kitu gani mtoto tushaka tumemaliza?
Kuna kitu si mtoto. Sio mtoto kaleta familia.
Hapana, no, lazima kuwa kuna mipaka.
No, hauwezi kumaliza na baby mama kama umezaa.
Hapana, kwa sababu yeye anatela na familia yangu mimi ambayo tayari kanioa, lakini yule kashazaa naye wameachana.
Anakuwa ameongeza familia. No, anakuwa ameongeza familia lakini sio kwamba anakuwa ameacha familia.
Hapana, wameachana kimahusiano.
Unajua tatizo la Faiza ni moja. Tatizo la Faiza ni moja ambalo mimi sina. Mimi when it comes to mahusiano mimi Mswahili.
Mimi mwenyewe Mswahili kupitiliza.
Na licha ya Uswahili, Faiza unaleta uzungu.
Faiza kwa uzungu hapa Bongo hamna, hamna.
Alafu katika maisha ya Kitanzania especially tuzungumzie, mimi when it comes to mimi naomba nikiri leo.
Hamna.
I am very selfish.
Kama mimi zama.
When it comes to mahusiano, I am so so selfish, ni mbinafsi, kwa sababu pale ambapo nitajifanya mimi sio mbinafsi, hujui yule ambaye unamletea uzungu yeye ni Mswahili kiasi gani.
Kabisa. Yeah. Mwenzangu yeye, yes. Kupitiliza.
So you can be a very good person na ukampa nafasi katika maana ya heshima, kwa sababu wewe unachozungumza sio kuingilia mahusiano. Wewe unachozungumza ni kwamba heshima ya baby mama, kwamba amezaa lazima aheshimike, which is nakubali kabisa, lazima aheshimike.
Yeah.
Lakini kwa bahati mbaya Waswahili tuna tafsiri heshima kama udhaifu.
Kwa nini tuendeleze Uswahili?
Tunadili na Waswahili,
Ndo sisi Waswahili
Naomba mimi nizungumze
tuko kwenye society ya
Faiza.
Shamsa,
Waswahili.
Sisi Waswahili.
naomba nizungumze kitu kimoja. Wewe ambaye sasa hivi ni unataka kuingia kwenye mahusiano ya mtu tayari ana mtoto, jua kwamba una familia tatu. Una familia ya mme wako, una familia ya baby mama wa mme wako na una familia yako.
That's obvious.
Kwa sababu kumbuka, huyu mtoto wangu katikati ndo anaounganisha hizi familia mbili. Na haiwezekani kwenye familia eti baba akawa na mahusiano na mtoto tu and the rest of her mama family sio kitu.
Faiza.
Hiyo mimi naikubali.
No, sijamaliza.
Hiyo mimi naikubali 100%.
Isiwe sio kitu. Umeshanielewa? Kwa hiyo yule baby daddy kushiriki katika matukio ya familia upande wa pili sio kwa ajili yake tu, ni kwa ajili ya mtoto wake.
Mtoto anaelewa nini kuhusu harusi?
Huyu mtoto anahitaji connection za pande zote mbili.
Hapana.
Mtoto hahitaji familia moja tu.
Hiyo mimi naikubali. Hiyo mimi naikubali. Tuendelee, nataka nijue mwisho.
Umeshaona? Kwa hiyo lazima ukubali. Kama hutaki usiingie kwenye mahusiano ya mtu ambaye ana familia, uepuke tatizo.
Which is very true. Hiyo nakubali pia.
Umeshaona? Lakini unapoingia kwa mtu ambaye tayari ana mtoto, jua kwamba huyu mtoto ana familia upande wa umamani na ubabani, na ya kwako ikiongezeka ni ya tatu, kwa sababu unapoleta mtoto ina maana na wewe umeshakuwa na mahusiano na huyu mtoto ambaye huyu mtoto ana familia upande wa mama.
Na wewe baby mama mwingine.
Yes.
Umeshanielewa? Na ndio maana hata kuna familia nyingi tu hizi za Kiafrika unakuta mtoto ameconnect na ndugu yake, ameconnect na familia ya mamake wa kambo.
Which is very true. Wote tunaikubali.
Umeshaona? Kwa sababu haya mahusiano hayapingiki. Mtu akishazaa na mtu usitegemee kwamba eti nimeshaingia basi kapi afe. Utakatisha wakati mapenzi moto moto mwaka mmoja, miaka miwili mitatu.
Mapenzi yakishaisha.
Mapenzi yakishakaa kawaida, mtu anaendelea. Kama kwa mfano labda tuchukulie mfano Zama, si ndio?
Let's say hatujabahatika ukawa karibu sana na Baba Sasha. Sawa? Baba Sasha leo ameshaoa na mke mwinginewe. Kwa hiyo akikuona akununie.
Na wewe hujaelewa. Haina maana hiyo.
Hujaelewa pointi yetu.
Maana ya Shamsa ambayo nimeielewa ni kwamba kila kitu kiwe Wahindi wanasema aste aste.
Isizidi. Yes.
Vitu visipitilize.
No, wewe umechukulia maji nguo yaoge.
Visipitilize Faiza. Faiza, hapana, usiongee tu
Hapana.
Umeshaona?
Faiza, wewe imagine umeolewa huko ndani.
Visipitilize. Kwa sababu kwa bahati
Mwanaume anakwambia leo mke wangu natoka naenda si kwa upande wa baby mama wangu, kuna shughuli moja mbili tatu nne na sirudi nitalala huko huko.
mbaya
Ah, Faiza.
Ah, mwambie mume wangu twende wote.
Ah, umeona sasa?
sasa ndio hicho.
Kama wewe si
Ndio hicho anamaanisha.
Ah, tunaenda.
mlazi, wewe si mzungu lala.
Ndio hicho anamaanisha.
Uzungu hauko hivyo, uzungu vitu viko wazi.
Ah, sasa umenielewa.
No, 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 sijakuelewa. Uzungu vitu viko wazi. Umeshaona? Leo kwenye familia baby mama kuna kitu kimoja, vaa dress up mke wangu, let's go.
Sasa ndio hicho
Ataki anaenda yeye
Nakushika mkono
anachomaanisha.
Faiza.
tunaenda.
Ndio hicho ambacho amemaanisha. Umenielewa? Kwamba katika ile pointi yako ya mwanzo kwamba hata anapoongea hataki wewe uwepo.
Ya simu mfano. Uwepo.
Ah, sasa hilo ni tatizo.
Umenielewa? Hilo ni tatizo, yes, and you
Hilo ni tatizo.
Sasa umeona?
have to accept.
No, I mean, yani siwezi kukubali kila kitu. Kuna vya kukubali, hilo ni tatizo, lakini siwezi kuona kwamba tatizo kwamba eti leo Baba Sasha anashiriki labda mtoto wa dadangu anaoa, pengine mtoto wa dadangu rafiki yake Sasha anaenda kwa ajili ya Sasha.
Hiyo sio mbaya.
Umeshaona?
Hiyo
Kwa hiyo
Hiyo sio mbaya na haitokei mara kwa
sio mbaya.
kutokushiriki.
Na ndio
mara. Na ndio maana Baba Sasha iweki kila mara kwamba yuko kwenu, kwa sababu ana respect mahusiano alikuwa nayo ndani.
maana pia no.
No, kwa mimi na Baba Sasha ni kesi ya tofauti, haikuwepo hiyo since na haiwezi kutokea ghafla.
No, na ndio maana mimi ninachoongea ndio kama kile, kwa sababu mi naona tunakataa vitu alafu tunakubali vitu.
Inategemea na watu walikuwa wanaishije mwanzo. Kwa sababu Zama, naomba nikutolee mfano mmoja.
Maana yangu ni moja. No, naomba nimalize. Maana yangu ni moja. Tunakataa vitu alafu tunakubali vitu. Unasema kuhusu ku dress up alafu aje naye. Mfano leo baby daddy wako anakuja, hautojihisi kwamba umekuwa disrespected kwa sababu mwanzo umesema asimtume vitu yeye.
Yes.
Lakini akija naye kuna tofauti gani?
Je,
Kwenye kumtuma vitu ni vitu viwili tofauti. Na kuja naye kama yeye ni vitu vitu tofauti. Kuja naye yeye kama yeye amemheshimu mke wake, which ambacho hata mimi nitakubaliana nacho. Umeshaona? Na naamini siku moja labda inaweza katokea hivyo, kuna graduation, kuna watoto wanaweza wakaolewa, and I'll be okay with that. Lakini sio njoo ofisini kwangu uchukue sausage. No, usitolee mfano vitu ambavyo havifanani.
Sio kwenda ofisini. Mfano yeye
Ilikuwa ni ofisini, ni Mlimani City, umetolea mfano wa sausage.
no, mfano yeye akitoka labda akija kwako, akitoka yeye baby mama, I mean mke, sijui ndio mke, sijui nani.
Eh, nani atoke aje kwangu? Ndio maana mwanzo ni tukirudi nyuma kwenye topic tulipoanza nilisema hivi, wakati mwingine inategemea na mahusiano baina yako wewe na baby na mke.
Kama nyinyi mna mahusiano mazuri.
Umeshaona kama tuna mahusiano mazuri, kwa sababu watu wako wanaoshirikiana. Mimi babangu kaoa wake watatu, mke wa katikati ni wa mamangu, kuna wa mwisho na kuna wa kwanza, lakini mimi naenda kwa mamangu mdogo na mimi naenda kwa mamangu mkubwa. Umeona, nikiwa sina akili na tumeconnect kwa sababu ya mahusiano between wazazi wetu wote wawili.
Na nyinyi watoto mmeconnect.
Wewe huwezi kunitukana mimi, kunikashfu mimi leo ukataka mahusiano na mwanangu, alafu mimi hutaki mahusiano na mimi. Tuweke vitu clear between us, ili hata kama tunapoanza hayo mahusiano tuwe na mahusiano ambayo ni ya ukweli. Umeona, sio yeah.
Umezungumzia kuhusiana na ukewenza, umenipa topic nyingine ambayo tunaweza tukaijadili, lakini mimi nilichogundua kwamba watu wa zamani na sisi ni tofauti, Faiza.
Umeshaona, sio tu eti
tofauti.
Of course hatuwezi kuwa sawa, vitu vinabadilika.
Yaani watu wa zamani walikuwa hadi sometimes wanawekwa nyumba moja na ni wake wenza
Na wanaishi vizuri na wanaheshimiana na wanapendana.
Na ndio hicho ninachosema
na wanaishi
Sasa hivi ni kitu
inategemea.
vizuri.
ambacho hakiwezekani. Kwanza tu mkigundua mlikutana kwa mwanaume mmoja ni ngumu.
Nimerudia nimesema inategemea na mahusiano yaliyokuwepo. Kama tuna mahusiano mazuri, of course anaweza akaja kwangu, tunaweza hata tukaombana ushauri. Wako watu wanafanya hivyo na wanaishi very peaceful na maisha yao yanaendelea. Lakini tuna mahusiano mabaya, uje kwangu kufanyaje? Sina kumwagia hata maji ya moto. Yaani uje kwangu kufanyaje? There's no way unakuja kwangu.
Anyways, this is the dark room na hayo ambayo tumeyajadili, kila mtu umeweza kuona upande wake. Lengo ni kila mtu kupresent kile ambacho anaamini ni sahihi, lakini kwa kuangalia zile sign.
Yeah.
Faiza ameshakwambia kuhusiana na point zake, Shamsa amekwambia, mimi nimekwambia, lakini sasa haitoshi tu kuongea.
Yeah.
Nini ambacho ni cha kufanya pale ambapo unaona zile sign ambazo zinaweza kuleta baadaye mahusiano ambayo sio au ikatokea chochote?
Talk to him.
Tena unaweza hata ukamuuliza kuna vitu gani vingi anavyovifanya ba mimi sivifanyi nifanye.
Eh.
Unipende kama unavyompenda yeye.
Kiufupi, na mimi siamini kama kuna vitu vya kufanya ili mtu akupende. I don't believe in that.
Yes. Yeah.
Yes, mtu anakupenda tu.
Kama mtu hakupendi, hakupendi tu.
Yeah, it's true.
Ufanye unavyofanya, binuka unavyobinuka, fanya yote ambayo unayajua wewe, lakini if someone hauko moyoni mwako, yani there's nothing you can change about that.
Akupendi. Amna.
Na ndio maana mimi naamini mapenzi ni bila sababu.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Ni kitu ambacho binafsi naamini na silazimishi.
Wazungu tunaita pure love. Yaani hamna sababu za kumpenda mtu.
Yeah, kwa hiyo kama ambavyo amesema Faiza, soma alama za nyakati.
Kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kukaa kwenye mahusiano ambayo hayako healthy. Mahusiano ambayo hayako healthy ni wewe kuendelea kung'ang'ania au kutaka kuprove point kwa dunia au kutaka kuonyesha tu kwamba ninaweza nikaimudu, lakini ndani unaumia, ndani unakufa, ndani unakuwa yes.
Yes. Unaumia. Ndio unakuwa kwenye mahusiano huku uko lonely bado.
Kwa hiyo unakuwa kama uko lonely, wewe uko na mwanaume ndani na picha ya nje kwamba wewe ni mwanamke wake, lakini ni mwanaume ambaye kama ambavyo unafanyiwa na mwenzio pembeni anafanyiwa the same or even more, lakini ni mwanaume ambaye hayuko na wewe kihisia.
Lakini ndani. Yes.
Ni mwanaume, talk to him, lakini atakujibu kwa kukubembeleza na kukupelemba, lakini achana na maneno yake.
Lakini bado una akili za kibinadamu.
Una akili na ukiona vipi kabla mambo hayajaharibika,
Yeah, ndo tunarudi kwenye
achia ngazi.
Sepa. Yeah.
Achia ngazi.
Yes.
Yes. Anything else?
Ila mimi naweza katika kuongezea, mimi naomba wanaume wawe na msimamo, kwa sababu naonaga chanzo kikubwa ni mwanaume ndani ambao hasa na mtoto pembeni nje.
Asilimia nyingi.
Mwanaume kama hana msimamo, Faiza, lazima kutakuwa tu na migogoro. Mwanaume mwenye msimamo kwamba mimi huyu ni mzazi mwenzangu, huyu ni mke wangu, nimemuoa, nampenda, yuko ndani. Kuna lazima kuwa kuna mipaka ya vitu. Baby mama amepiga simu, sikiliza, unajua mimi nimeoa, nampenda mke wangu, mwisho wa kunipigia simu saa 12. Au imetokea accident yoyote, yaani kitu ambacho kimeshindikana, lazima apige simu usiku saa 8.
Shamsa, hivi unajua
Utaki kumpa wakati mgumu mwanamke wako na ushaona ni mama fulani, mpe apokee. Si umeamua kwamba huyu ni mzazi mwenzangu, limeisha. Yaani mimi nachotaka wanaume kwamba wakimalizana na wazazi wenzao wamalizane for good, kusiwepo na kisingizio.
Hivi ni kweli wanaposema kwamba wazazi
Shamsa, mimi naiangalia hii kwa upande wa pili.
Wazazi wasiachane gemba, mimi nimeachana Baba Tina, sisi kumtamani hata kidogo bwana, hata kidogo sisi kumtamani.
hawaachani, ni kweli? Kweli?
Wanachana.
Shamsa, mimi narudi nyuma kidogo.
I swear wanachana it's true.
Wameachana.
Wewe bwana.
Zama, mimi narudi nyuma kidogo.
Wezi.
Nataka sasa niingilie upande wa wanaume ambao Shamsa anasema kwamba wanaume ndio wanatakiwa wawe na msimamo.
Msimamo muhimu.
Lakini mimi kidogo hapo nakupinga. Wanawake ndio wa kwanza kuharibu dunia, unajua. Kwa sababu sisi wanawake mara nyingi sana, ndio kama narudia mwanzo niliporudi, tunabebwa na hisia. Mwanamke kila kwenye mahusiano anayoingia anajiona yeye ni bora kuliko wote waliopita.
Mimi Faiza nazungumzia upande huu hapa. Mwanamke ambaye kaingia kwenye ndoa, anajua mwanaume wake kazaa, hana mbwembwe, maskini ya Mungu, very innocent, yeye kichompeka pale kudili na mume wake.
Wachache sana, na Mungu awabariki.
Lakini baby mama anataka kutumia kisingizio kwamba nimezaa naye, mimi na mtoto naye, ngoja fulani kafanya hiki, ana mafua saizi, ana hiki. Hapana, lazima urespect mwanamke alikuwa ndani. Wewe mwenyewe ungekuwepo ndani usingekubali hayo yakutokee. Kwa kuna muda fine tunakuwa selfish, lakini kuna muda mwingine hatutakiwi kuwa selfish kwa wanawake ambao wako ndani. Tuonee huruma. Wewe mume wako saa 8 usiku anapiga simu, baby mama unajisikiaje?
Na wenyewe hawaonei huruma wenzao, mbona?
Yaani lazima kuwa kuna mipaka. Yaani mimi nazungumzia hawa ambao hawana mbwembwe, wako very innocent ndani ya ndoa yao.
Na mimi nazungumzia wenye mbwembwe waliokosa huruma.
Aliyokuta hali ya mume wake anaishi na yule baby mama ndio hiyo hiyo anaiacha iingilie. Sasa kwa nini?
Bwana, mimi sina huruma nao.
Hapana, waache vihelehele.
Lazima uwe na huruma, lakini hapa naona wanasemaga kila mwamba ngoma, wanasemaga kila mwamba ngoma huvutia kwake.
Vihelehele hapana. Baby mama tunajua wamezaa, lakini waache nao wenzao waenjoy ndoa zao. Mimi nakubonda saa 8 usiku nampigia simu mume wangu eti mtoto ana mafua na kutafuta na kuponda.
Kwa nini mume wako kapokea?
Ndio hiyo nimerudi, mwanaume hana msimamo.
Mwanaume awe na msimamo, umenielewa?
Akiweka msimamo mwanaume, mwanamke hawezi kupata tu uhuru wa kupiga simu.
Basi akiacha nafasi na wewe unajaribu, labda anaweza akarudi.
Hapana, wanaume wana msimamo serious.
Umeona sasa malengo ya Faiza? Nafikiri tutakesha. Mimi nakwambia akiacha nafasi utajaribu, labda unaweza ukarudi.
Ah, kumbe unataka urudi.
Anyway, till next time, ilikuwa ni The Dark Room na hayo ndio ambayo tulikuwa tumeyajadili. Kuna yale ambayo yanaweza kukusaidia wewe, aidha kama uko ndani ya ndoa, kama uko kwenye mahusiano au uko tu na mtu tu mpo haujielewi unavyoenda, kwa sababu kuna mahusiano mtu mwenyewe unaelea wala hamjui mnapoelekea. Hii inaweza ikakusaidia kama unadili na mtu ambaye ana mtoto, lakini hata kwa wewe baby mama, nafikiri umeweza kuona vile vitu ambavyo ni makwazo kwa mwenzio na vitu ambavyo ujue mipaka yako.
Unapoelekea. Yeah. Yes.
Fine, kuzaa wote tumezaa. Najua watu wengine wanasema anazaa panya, itakuwaje bana?
Sema seme.
Umeelewa? So nafikiri kila mtu acheze nafasi yake vizuri, wa ndani
Yeah.
Vizuri, right.
acheze nafasi yake vizuri, wa nje acheze nafasi yake vizuri, na kila
Wa nje
Vizuri.
mtu aheshimu na kuona nafasi ya mwenzie, kwa sababu baby mama ana nafasi yake
ya mwenzie, right.
Yeah.
kama mtu ambaye amemleta kiumbe duniani na anastahili heshima.
Right.
At the same time mke ana nafasi yake kama mwanamke ambaye yuko ndani ya nyumba na yuko na mwanaume kwa wakati huu.
Yeah.
Mpaka wakati mwingine, hii ilikuwa ni The Dark Room. Mimi naitwa ZamaradiMketema, tulikuwa na FaizaAlly pamoja na ShamsaFord. Till next time, bye bye.
Ciao.